Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa kutokea maeneo mbalimbali. Wakati jeshi la polisi likiendelea kuwashikilia wanasiasa Dr. Wilbrod Slaa, Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude na mwanasheria Boniface Mwabukusi, wakili wao amedai kuwa wateja wao wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini. Kufuatia madai hayo, baadhi ya wanasheria nchini wamezungumzia hatua hiyo, wakichambua maana ya hatima ya mtu aliyetuhumiwa kwa kosa hilo endapo akipatikana na hatia. Pia wengine wamelitaka jeshi hilo kutenda haki, ikiwemo kuwapa watuhumiwa kupata fursa ya kuonana na mawakili wao na kupelekwa mahakamani kwa hatia baada ya kujiridhisha na kosa hilo kwa kuwa ni kosa dogo. Hata hivyo, jeshi la polisi halijatoa taarifa mpya kuhusu tuhuma zinazowakabili watu hao zaidi ya zile za awali zinazohusu kauli za uchochezi. Mwabukusi aliyekuwa akiongoza jopo la mawakili katika kesi ya kupinga mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA pamoja na Mdude walikamatwa Agosti 11 mkoa wa Morogoro saa 2:30 usiku. Wakili wao walikuwa pamoja na katibu wa Chadema kanda ya kati Emmanuel Masonga ambaye hata hivyo aliachiwa asubuhi Agosti 11. Mwabukusi na Mdude walirejeshwa jijini Mbeya wanakoshikiliwa kituo kikuu cha polisi mkoani humo, huku Balozi Slaa aliyekamatwa nyumbani kwake Dar es Salaam anashikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay mpaka Agosti 14. Agosti 11 mwaka huu, taarifa kwa umma ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Alisema wanafuatilia watuhumiwa walioandaa na kutoa maneno ya kichochezi, akisema kati yao tayari wanashikilia Mwabukusi na Mdude kwa mahojiano. Siku moja kabla ya Misime kueleza hayo, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura alikutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutoa onyo kwa watu aliosema wanapanga maandamano ya kuiangusha serikali kabla ya mwaka 2025, akiwataka wasitingishe kiberiti. IGP Wambura alidai kundi hilo linahusisha maandamano hayo na kushawishi Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Nikianza kwa kunukuu, tuliamini hoja za bandari zinajibiwa kwa hoja. Tukaamini baadhi ya watu walikwenda mahakamani basi wangeheshimu uamuzi wa muhimili huo, lakini badala yake wametoka na kutafuta ushawishi wa kuchochea Watanzania kuwaunga mkono, alisema. Mmoja ameenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaiangusha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya mwaka 2025. Nimewaita hapa kuwaambia wakome kabisa na kusitisha matamshi yao ya kichochezi na tutawachukulia hatua za kisheria, alisisitiza IGP Wambura. Wakili Dickson Matata anayemtetea aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Slaa, alidai jana kuwa mteja wake amepewa kesi ya uhaini na kuwa mwanasiasa huyo hakuwa tayari kutoa maelezo polisi, badala yake alikwenda kuyatolea mahakamani. Nikinukuu kauli ya Matata, bado Dr. Slaa hajatoa maelezo yoyote bali atatoa mahakamani, maana kosa lenyewe halina dhamana. Kesho ambao ndo leo ndio tutajua kama watampeleka mahakamani au la, alisema. Kwa upande wake, wakili Filipo Mwakilima anayewatetea Mdude na Mwabukusi alisema wateja wake walihojiwa juzi kwa tuhuma za uhaini na kuwa hivi sasa wanaipa muda serikali kuandaa mchakato wa kuwapeleka mahakamani baada ya kuchukua maelezo yao. Nikinukuu, tumewapa nafasi serikali kuandaa hati ya mashtaka kwa sababu ukishamaliza kuchukua maelezo ya mtuhumiwa, jalada linatakiwa kwenda katika ofisi ya mwendesha mashtaka, alisema wakili. Wakati wakili akisema hayo jana katika nyakati tofauti tofauti, gazeti la Mwananchi liliwatafuta msemaji wa jeshi la polisi David Misime, IGP Wambura, kwa simu zao za kiganjani bila mafanikio, huku mkurugenzi mpelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai alipokea simu yake lakini hakuwa tayari kulizungumzia suala hilo. Ni jambo linalotisha. Baada ya taarifa za kesi za uhaini kusambaa, Wakili Frank Chundu akizungumza na gazeti hilo alisema hilo ni jambo linalotisha, akisema mtu akikamatwa anashtakiwa kwa uhaini lazima apate shida, kwa sababu si kosa jepesi kama ambavyo watu wanafikiria. Chundu alisema ni kosa ambalo lazima kuwepo na kitu kikubwa kinafikirika cha mtu kutenda uhaini. Sasa haya maneno kama nitaandamana au nitafanya, sidhani labda tuseme sheria ikikusudia kwamba mtu akiongea haya basi ashtakiwe na uhaini, maana tunazungumzia kitu hatari kwa mamlaka ya serikali au kuiondoa madarakani. Wakili huyo alishauri serikali kuangalia namna bora ya kushughulikia changamoto zinazojitokeza pasipo kutumia nguvu kubwa kwa wanaodaiwa kwenda kinyume. Na nukuu, kwa sababu kuna uhuru wa kuongea, tuwaache wazungumze, lakini kuna namna ya kushughulika nao. Watu wakitoa malalamiko, serikali iwaite na kuzungumza nao na kuwasikiliza hoja zao, kwa sababu wote wana nia moja ya kuijenga Tanzania, alisema. Wakati Chundu akieleza hayo, wakili mwingine Jebra Kambole alisema uhaini si kosa dogo, akisema halina dhamana na adhabu yake ni kunyongwa. Pia alisema kosa hilo linatendwa dhidi ya serikali, si mtu binafsi au raia. Kambole alisema uhaini ni kosa kubwa, akitoa tahadhari kwa serikali kuwa kabla ya Kambole alisema uhaini ni kosa kubwa, akitoa tahadhari kwa serikali kuwa kabla hawajachukua hatua dhidi ya watu wengine, ihakikishe inatenda haki kwa wanaowashikilia, ikiwemo kuwapa huduma zinazostahili. Na nukuu, kosa la uhaini kwa namna linavyoonekana kwa sasa, walipotosha au walifanya lionekane la kawaida, kosa ambalo ni serious, yani ni kubwa. Wanalifanya lionekane la kawaida kwa sababu washalizoea kulisikia, alisema. Akijadili zaidi kosa hilo, profesa wa sheria Abdalla Safari alisema kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 39 chenye kifungu kidogo kuanzia vya 1 hadi 4, mtu yeyote raia wa Tanzania akiwa na nia ya kumuua au kumjeruhi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatenda uhaini. Alisema vifungu hivyo pia vinazungumzia mtu akitaka kuipindua serikali au kuchochea mambo kama hayo yafanyike. Vyote vinahusisha na masuala ya makosa ya uhaini. Na nukuu, kwa tafsiri ya sheria ya kanuni ya adhabu, yote hayo ni uhaini na adhabu yake ni mbaya sana, yaani kunyongwa. Hili ni shitaka la juu kabisa katika makosa ya jinai, alisema Profesa Safari. Tafsiri ya Profesa Safari inaungwa mkono na wakili Edson Kilatu akisema uhaini ni kosa pekee ambalo linatajwa kwenye katiba moja kwa moja kuwa ndio kosa kubwa kuliko mengine na adhabu yake ni kifo, na kwa mujibu wa kifungu cha 148 kifungu cha 5 cha sheria ya mwenendo wa jinai sura ya 20 halina dhamana. Na nukuu, kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha kanuni ya adhabu, uhaini imeainishwa vitu vingi. Kwanza, njama yoyote ya kutaka kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pili, njama yoyote ya kutaka kupindua serikali. Aliendelea kusema jambo lingine linaloweza kuwa uhaini ni kitendo cha kuzuia majeshi kufanya majukumu yake ya kuilinda mipaka ya nchi kwa kusudio la kutaka serikali ianguke na kushindwa kufanya majukumu yake, alisema. Na mtazamaji wa UhondoTV, hii ni taarifa kwa mujibu wa chombo cha Mwananchi. Ni kusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Taarifa hii imehaririwa na Omari Hassan.